Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Karibu mtazamaji katika kipindi chako cha TASAF, kipindi ambacho hukuletea taarifa mbalimbali za miradi inayofanywa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii katika kuinua hali za maisha ya walengwa. Leo tupo mkoani Mara ambako tunaangalia jinsi TASAF inavyoshirikiana na taasisi nyingine kuwasaidia wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Tunaanzia kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Musoma, Bwana Magarige Mwita, ambaye anatoa taarifa fupi ya utekelezaji wa miradi inayochangiwa na TASAF katika halmashauri hiyo.
Katika halmashauri ya wilaya ya Musoma tuna walengwa 6,882. Hawa ndio ambao wananufaika na mpango huu wa TASAF kwa sasa. Kwa hiyo walengwa hao wanapokea fedha hizi kwa mifumo miwili, ambapo mfumo wa kwanza wanapokea kwa njia ya cash, lakini wapo wengine wanapokea kwa njia ya account, ambapo fedha zinapelekwa moja kwa moja kwenye account zao. Lakini naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu fedha ambazo zinakwenda kwa walengwa moja kwa moja tunapeleka kama 70% ya walengwa wote hao 6,800. Sasa katika hao, kwa hiyo 30% tu ndio ambayo fedha zinaletwa na sisi tunakwenda kuwapatia wahusika kwenye maeneo yao.
Bwana Mwita anajivunia kuwawezesha wanufaika 648 kuimarika kiuchumi na hivyo kuweza kujisimamia wenyewe katika mahitaji yao ya kila siku. Kimsingi, mnufaika anapofikia hatua hiyo anaondolewa kwenye mpango kwa kukosa vigezo vinavyomruhusu kuendelea kupokea ruzuku. Wanufaika hao sasa wako kwenye mchakato wa kuondolewa kwenye mpango.
Naweza nikasema mpaka sasa hivi tangu mradi huu umeanza tuna wanufaika ambao wamegraduate wako 6,000 na wako 648. Hawa wamegraduate. Kwa hiyo naweza nikaushukuru mpango mzima, lakini nitamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwaona hawa wananchi wetu ambao kimsingi walikuwa na hizi changamoto za kiuchumi, na sasa serikali imewaona na inawaletea fedha hizi, na fedha hizi zinawanufaisha kweli kweli. Kama tumeweza kupata wanufaika hawa 648, maana yake ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wametoka kwenye daraja moja, sasa hivi wako kwenye daraja lingine la kuweza kujitegemea.
TASAF inashirikiana na asasi nyingine za serikali kuwatambua vijana wanaotoka katika kaya za walengwa ambao wamemaliza kidato cha 4. Vijana hao hupatiwa fursa za ufadhili wa masomo ili kukuza uwezo wao, na mara wanapohitimu hujiajiri au kuajiriwa kwa kuwa tayari wanakuwa na ujuzi. Mratibu wa TASAF katika halmashauri ya manispaa ya Musoma anaeleza hali ilivyo kwa vijana wa eneo hilo.
Katika halmashauri ya manispaa Musoma tumeweza kuwa na mpango wetu wa TASAF ambao kwa ujumla mpango wa TASAF uliweza kuanza mwaka 2015. Ulianza rasmi tarehe 15 Julai 2015 katika halmashauri ya manispaa Musoma. Na kwa mpaka sasa mpango wa TASAF umeweza kuwahudumia walengwa kaya 3212. Na katika kaya hizi 3212 kuna walengwa ambao wameweza kuhitimu. Tunaposema kuhitimu ni swala la mlengwa kuweza kuhudumiwa katika mradi wa TASAF kwa kipindi cha muda wa miaka 3. Kwa mpango wa TASAF, mpango wetu huu uweza kuhudumia walengwa wake wa kaya maskini kwa muda wa miaka 3. Kwa katika halmashauri ya manispaa Musoma tumeweza kuhudumia walengwa 904 ambao wamehitimu. Tunasema kuhitimu katika mpango wa TASAF. Kwa namna ya pekee walengwa wetu tunawapongeza, wameweza kujikomboa kutoka katika lindi la umaskini, kwani mpango huu upo kwa ajili ya kukomboa au kuwanusuru wananchi ambao wanaishi katika hali ngumu. Mpango wa TASAF umeweza kuwanusuru wananchi mbalimbali katika halmashauri ya manispaa Musoma, kwani tumeona ni jinsi gani wananchi wameweza Kukombolewa kutoka hali ya umaskini na kwenda katika hali ya kipato cha kati. Ndio ni endelevu, wanapohitimu walengwa hawa tunaamini kuna walengwa wengine tutaenda kuwaibua mtaani. Kwa hiyo naomba nitoe angalizo au somo kwa wale watakaoweza kuingia katika mpango wa TASAF, basi waweze kutumia fedha hizi kwa umakini mkubwa na madhubuti yale kwa malengo yaliyopangwa katika mradi, kwa maana ya kwamba waweze kutumia fedha zao vizuri kuanzisha au kuendeleza biashara mbalimbali walizonazo, lakini pia kuweza kuwakwamua wale tegemezi wao, kwa maana ya vijana wa walengwa hawa ambao ni tegemezi kwa wanufaika wetu wa TASAF. Kwa kupitia ruzuku hii ya TASAF tumeweza kuona pia vijana wameweza kuendelezwa katika ngazi mbalimbali za kimasomo. Tuna baadhi ya vijana wetu wameweza kuchukuliwa kutoka katika mpango wa TASAF ambao wanasoma katika vyuo vya kati, kwa maana ya vyuo vya FDC, chuo cha VETA na chuo cha SIDO. Kwa halmashauri ya manispaa Musoma, wadau mbalimbali ambao wanatokana na mpango wetu wa TASAF kwa maana ya vijana wameweza kufanikiwa kujiunga katika vyuo hivi. Nikianza kwa mfano chuo cha VETA, tumeweza kufanikiwa kupata vijana 12 ambao wamejiunga na chuo cha VETA na ambao wanasoma kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya kompyuta na kozi ya driving na umakanika. Lakini pia chuo cha FDC Bweri tumeweza kupeleka vijana 30 wanaonufaika na mpango wa TASAF.
Chuo cha Ufundi Stadi VETA cha mjini Musoma ni moja ya vyuo vinavyotekeleza mpango huo wa kusomesha vijana wanaotoka katika kaya za walengwa. TASAF kwa kushirikiana na mamlaka ya elimu TEA inafadhili masomo kwa vijana 13 kutoka kaya za walengwa kupata mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali, kama tunavyoelezwa na kaimu mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Musoma.
Nipende tukushukuru TASAF kwa jitihada inazozifanya za kusaidia vijana kuweza kupata ujuzi, ujuzi ambao tuna imani kwa idadi waliotuletea vijana. Tuna vijana takriban 13 ambao tulikuwa tumepangiwa chuo cha ufundi VETA Mara. Vijana hao wamegawanyika katika fani mbalimbali. Tuna vijana wanne katika fani ya kompyuta, tuna vijana watano kwenye fani ya umeme wa majumbani, tuna kijana mmoja upande wa fundi bomba, tuna kijana mmoja pia upande wa ufundi wa magari, lakini tuna mmoja ambaye yeye alipenda kujifunza udereva ambaye mpaka sasa hivi bado darasa linaendelea. Tulichelewa kuanza darasa la udereva, lakini tunashukuru kwamba walao amekwisha uweza kuanza. TASAF kwa ujumla kama tunavyoelewa ni moja ya taasisi inayoweza kusaidia familia na hasa maskini, na vijana hawa kwa kweli kwa kupata nafasi hii tumeweza kuletewa kiasi cha milioni 11,779,200, pesa ambazo wanufaika hawa wanagharamikiwa kwa kila namna, kwa maana ya ada, wanagharamikiwa nauli ya kuja na kurudi na pia chakula cha mchana wawapo hapa chuoni. Kwa hiyo kwa sura hiyo na kwa mtazamo huo, tuna imani wazi kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda na jitihada zinazoonyeshwa, basi jamii itaweza kupata vijana ambao wataweza kujitambua kupitia ujuzi, lakini pia malezi ambayo watayapata hapa chuoni.
Mratibu wa mradi wa TEA katika chuo cha ufundi stadi VETA Musoma, Eli Maduhu, anaeleza zaidi kuhusu mafunzo hayo.
Hii ni karakana ya kompyuta ambapo tunatoa mafunzo ya ufundi wa kompyuta pamoja na matumizi ya kompyuta. Mwaka 2010 tulibahatika kupata mradi wa TEA kupitia SDF ambapo tulipata mradi wenye thamani ya milioni 80 na tuliweza kudahili wanafunzi 280 katika fani ya ufundi wa kompyuta pamoja na matumizi ya kompyuta, ambapo wanafunzi 200 walikuwa ni wanafunzi wanaojifunza matumizi ya kompyuta na wanafunzi 80 walikuwa wanajifunza ufundi wa kompyuta. Wanafunzi hao wote wameshahitimu mafunzo na sasa hivi wako katika ajira mbalimbali na wengine wamejiajiri, na baadhi yao wapo hapa kama volunteer na wanatusaidia kazi mbalimbali.
Asha Juma ni mmoja wa wanafunzi kutoka kaya za wanufaika wa TASAF. Anasomea fani ya ufundi bomba.
Hapa anaeleza matumaini yake katika siku za baadaye baada ya kumaliza mafunzo hayo na kutoa ushauri kwa vijana wenzake ambao pia wamepata fursa kama yeye.
Niko hapa kupitia mradi wa TASAF kushirikiana na TEA kwa ajili iliyotuwezesha kujifunza fani mbalimbali. Kwa mfano kama mimi hapa fani yangu ni fundi bomba ambayo imewezeshwa na mradi wa TASAF kushirikiana na TEA. Pia ningependa kushukuru mradi huu kwa ajili ya kutuwezesha sisi watoto tuliotokea katika kaya maskini kwa ajili ya kutuwezesha kuendelea, yani kuendelea kimasomo kwa ajili ya kutusaidia hapo baadaye tutakapomaliza mafunzo haya. Hawajapata nafasi hii, kama wakiipata, na washauri waweke juhudi wasome pia, waongeze juhudi katika masomo yao kama wakipata nafasi hii, na wawe serious na kile ambacho wataenda kukifanya.
Mwanafunzi mwingine anayesoma VETA kwa ufadhili wa taasisi ya elimu TEA ni Magonela Malima. Yeye anasomea fani ya useremala. Kwa Malima, utaratibu huo ni mkombozi mkubwa kwa kuwa umempa mwanga wa maisha.
Sababu sasa hivi hapa nasoma, nimeepuka makundi ya mtaani, ni vizuri sana. Nawashukuru sana. Nawashukuruni sana kwa huu mradi kwa kuwa umetufikia si walengwa. Kwa mtaani sasa hivi nafikiri labda hata ningekuwa nipo tu nyumbani nimekaa tu au kufanya vibarua vya mtaani.
Sise Sarange ni mwanafunzi mwingine chini ya mpango huo ambaye amesomea fani ya umakenika. Kama ilivyo kwa Malima, Sise pia anashukuru mpango huo kwa kumpa mwanga wa kuendelea na fursa nyingine.
Nashukuru kwa mradi huu wa TASAF kunileta hapa. Na imani nikitoka hapa nitajiajiri mwenyewe, maana mara ya kwanza nilikuwa sina ajira, nilikuwa natangatanga tu mtaani. Na wasihi vijana wengine waliochaguliwa kuweka kwenye mradi huu wajifunze kwa umakini.
Kati ya wanafunzi 13 waliodahiliwa chini ya mpango huo, wa kike ni 7 na wa kiume ni 6. Hata hivyo, kaimu mratibu wa chuo cha ufundi stadi VETA Mara Bi Florida Warioba anatamani idadi hiyo iongezeke ili kuwawezesha zaidi watoto wa kike kwa kuwapatia uwezo wa kujikwamua na umaskini.
Nashukuruni sana viongozi wa TASAF kwa ujio mliokuja hapa chuoni kwetu kututembelea. Kiujumla huwa tunakuwa na taasisi mbalimbali ambazo zinaleta vijana kwa ajili ya kupata ujuzi. Na kwa sasa tuna vijana waliotoka katika hiyo taasisi ya TEA. Kama alivyoongea mkuu wa chuo, tuna vijana wachache katika sekta mbalimbali za ufundi, lakini katika sekta hizo kuna vijana wa kike. Lakini tungependa hawa vijana kwa awamu nyingine wawe wengi. Na kwa sasa changamoto tulionayo ni kwa sababu ya kutokuwa na mabweni, lakini kwa kipindi kinachokuja ambacho tunategemea kuwa tutakuwa na mabweni katika chuo cha ufundi stadi Butiama, idadi hiyo itaongezeka, hata idadi ya kike vile vile.
Kati ya wasichana 7 waliodahiliwa kupitia mpango huo na kusomea fani ya ufundi na matumizi ya kompyuta, mmoja wao ni Hadija Rajabu. Kama walivyo wenzake, Hadija pia anaona mpango huo ni mkombozi katika maisha yake.
Nashukuru TASAF kupitia TEA kwa ajili ya kunileta hapa kwa ajili ya mafunzo ya kujifunza kompyuta. Nashukuru sana kwa sababu nikitoka hapa nitaenda kujiajiri au kuajiriwa ili kupata kipato kidogo nitakachopata kwa ajili ya kuweza kusaidia familia yangu na mimi mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisaidia kuweza kupata haya mafunzo.
Mbali na kushirikiana na taasisi ya elimu, TASAF pia inashirikiana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ili wanufaika wapate vitambulisho kwa ajili ya kufungua akaunti za simu na akaunti za benki. Marwa Solomon ni meneja wa tawi la CRDB Bunda. Anatueleza jinsi benki yake inavyofanya jitihada kuhakikisha kwamba walengwa wa TASAF wanalipwa ruzuku zao kupitia benki na kuondokana na malipo ya fedha taslimu.
Kulingana na mikakati na sera ya nchi, inatakiwa Ule mzunguko wote wa kifedha uwe ni mzunguko ambao ni rasmi. Kwa hiyo sisi tumeungana na serikali kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo wanufaika wanapewa ziwe katika mfumo ambao ni mfumo rasmi. Kwa lugha ya kigeni tunasema ni financial inclusion. Na hii ni kwa sababu tu kwamba tutakapokuwa tumeweza kuwasajili wanufaika wote wa TASAF, basi wataweza kuanza kunufaika moja kwa moja na zile huduma ambazo ni za kifedha. Kwa hiyo watakuwa wameshaingia kwenye mfumo rasmi kwa ajili ya sera za nchi, lakini pia kwenye mambo yote ya kifedha, na hii ni pamoja na watapata elimu na wanaendelea kupata elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatunza hela zao kwenye akaunti. Kwa hiyo wanafanya saving, lakini wanaweza pia wakabajeti hata kile kiasi kama ni kidogo kwa ajili ya kufanya matumizi yao ambayo ni matumizi rasmi, matumizi ambayo sio ufujaji wa hela katika matumizi ambayo hayawezi kusaidia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanakuwa wako katika ile hali ya kuweza kupata kile kiasi walichokipata na wakakitunza kiasi kidogo, lakini na kiasi kingine wakaweza kukifanyia bajeti. Tumetengeneza mkakati na waratibu wa TASAF kuhakikisha kwamba wale wanufaika wote wa TASAF tunawaingiza kwenye mfumo wa e-payment ili kufikia robo ya mwaka huu tuwe tumehakikisha kwamba wote tumewaweka huko, ambapo ni pamoja na kuwapa elimu, lakini na kuwapa vile vigezo ambavyo vinatakiwa ili waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuingia kwenye mifumo yetu na hasa kufungua akaunti. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi tutakuwa tumesajili watu wengi sana kwenye mfumo na watalipwa hela, na wajibu wetu sasa kama benki ni kuanza kuwatengenezea mafunzo ya kuweza sasa kuwawezesha ili waweze kutumia hata kile kiasi walichonacho kidogo ili kiweze kujizalisha zaidi. Tuwatoe kutoka kwenye low income earner na tunaamini kwamba watakuja kusogea kuwa juu zaidi. Sasa ni nini ambacho tunatoa ofa kama CRDB? Zile akaunti ambazo tunawafungulia kwa saizi ni akaunti ambayo haina yale makato ya mwezi, lakini ni akaunti ambayo unaweza ukaifungua bila kiasi chochote, kwa sababu tunaamini kwamba kile kiasi watawekewa na TASAF. Na kwa mtindo huo tutakuwa tumeungana pia na serikali kwa ujumla kufanya lile swala ambalo nimetangulia kusema awali kwamba tunawaweka kwenye ile financial inclusion. Hiyo itasaidia pia hata tunapokuwa tunatengeneza zile policies za kiuchumi za nchi, inakuwa ni rahisi kujua kwamba kuna category fulani ya watu ambao ni low income earners wanaoweza pia wakasaidiwa na taasisi za kifedha, ambao pia CRDB tumeiona hiyo ni fursa.
Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, ambako tulikuwa tukiangazia jinsi TASAF inavyoshirikiana na wadau mbalimbali katika kuwahudumia. Tulikuwa mkoani Mara katika manispaa ya Musoma, tumekutana na vijana kutoka kaya za walengwa ambao wanasoma VETA kwa ufadhili wa taasisi ya elimu TEA, na pia tulikuwa na wadau wa TASAF kutoka NIDA na CRDB Bunda wakitueleza namna wanavyotoa huduma kwa wanufaika. Na hapo ndipo tumekamilisha kipindi chetu cha leo. Unaweza kufuatilia habari mbalimbali kuhusiana na TASAF na walengwa kwa kutembelea tovuti yetu www.tasaf.go.tz na mitandao yetu ya kijamii. Nikikuaga kutoka katika kipindi hiki kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.